Tuelekee katika kaunti ya Marsabit. Kaunti hiyo inafahamika kote duniani kwa kuwa chimbuko la binadamu. Kwa sasa kuna changamoto kubwa katika kaunti hiyo kutokana na kiangazi cha muda mrefu. Zaidi ya watu 160,000 wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula na maji, na hivyo kuzidisha tatizo la mara kwa mara la utovu wa usalama katika eneo hilo. Haya yanajiri huku wadau wakisisitiza kwamba ipo haja ya dharura ya kubadili mbinu ya kushughulikia tatizo hilo kutoka ile ya kushughulikia mzozo unapojiri na badala yake kutumia mbinu inayosaidia kupungua ama kupunguza athari za ukame huo. Kwenye makala ya nne ya kitengo kuhusu baa la njaa, Serfine Achieng Ouma anatuletea ripoti kutoka Marsabit.
Hata sasa ukiingia kwangu huwezi pata hata maji drop ya kukunywa. Kwenda kuchinja fisi kwa sababu ya njaa.
Saa hii ng'ombe huwezi uza kwa ajili yote imekonda, kurogotwa na rogotwa, kutembea ni shida. Sasa hapa iko shida, chakula iko shida, maji ni shida, ng'ombe ndio hiyo nayo inategemewa. Hii watu najua sana nikitegemea.
Ningeomba zaidi jamii yetu, wafadhili wetu ambao tunatembea na wao waweze kusaidia jamii ya Karara Ward, ndio hii janga wasikuje kukusha, manake njaa imewafikia pahali watu wanaamka bila kula, wengine wanatembea siku moja siku mbili bila kula, wanategemea tu msaada kutoka kwa.
Karibu kila mtu ameathirika tu kwa njia fulani, lakini hasa wale wameumia, watu wengi wanategemea mali, mifugo na mashamba. Last season hakuna chakula tulipata kwa mashamba. Pia wanyama, nyasi tulikuwa naye kidogo wakamaliza. Saa hizi hatuna wanyama nyumbani.
We are at that crisis level. The food situation is not good, both for humans and for livestock. We are estimating around 160,000 persons directly affected by the drought. The most affected constituencies are actually North Horr and Laisamis.